Alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu katika iman, hii ni Ijumaa ya mwisho kabisa katika mwezi wa Muharram. Hatutopata tena Muharram mpaka mwaka 1443 mwakani tena insha Allah. Mwezi unaofuatia baada ya siku moja ni mwezi unaitwa Safar, ambao ni mwezi wa pili Kiislamu. Baada ya Safar utafuatia Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita, au ni utakuwa ni mwezi wa tatu. Lakini ndugu zangu katika iman, kama alivyotangulia kueleza Sheikh Suleiman kwamba utukufu wa Muislamu na utu wa Muislamu upo katika Qur'an. Katika kazi ya dawa, katika kozi ya dawa ambayo ni takhasus ambayo watu wanaisoma duniani na tumeichukulia watu kuisomea mpaka kufikia degree Madina University, Kulliyatu Dawa Usuluddin. Wanasema daia, anayefanya kazi ya dawa, yatamasha maa halati almad'u, anaendana kulingana na mazingira ya yule anayemlingania. Ningeliuzungumza utukufu wa Qur'an, na ipo siku inshallah tutaizungumza, lakini leo tunazungumza thamani ya afya, qimatu siha, thamani ya afya. Waarabu wana methali moja wanasema, kathratul misas yufqidu al-ihsasa. Ukikishika kitu kila wakati unakosa kujua thamani yake. Methali nyingine ya Kiarabu, Waarabu wanasema asiha, afya, tajun ala ruusi al-asiha, ni heshima na ni madaraka ambayo au ni kofia ya ufalme ambayo wamevishwa watu wenye afya. La yaarifuna qimataha, hakuna anayejua thamani ya afya illa almarda, isipokuwa wagonjwa. Kuna wagonjwa wapo mahospitalini sasa hivi, lakini kuna wagonjwa wapo jirani na nyumba hii ambapo msikiti upo. Kuna watu wana mwaka mzima wapo ndani katika nyumba jirani hapo. Kuna wengine wana miaka miwili. Kuna watu wengine hivi sasa wana mwaka wa 8 duniani kote duniani watu wanaumwa, lakini mimi na wewe tunajua thamani ya afya. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahihi al-Bukhari, hadithi anaisimulia Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, anasema qala sallallahu alayhi wasallam, ni'matani maghbunu fihima kathirun minan nas, as-sihha wal faragh. Rawahu al-Bukhari fi kitab ar-Raqaiq. Mtume anasema an asiha, ni'matani, neema mbili. Nisikilize vizuri Waislamu, naomba mnisikilize vizuri sana. Mimi na wewe tupo hapa katika msikiti wa Mtambani Kinondoni, Dar es Salaam, na mwingine ananiangalia kupitia Mahasin TV, lakini kuna mwingine ananiangalia kupitia Africa TV live hivi sasa duniani. Khutba hii inaruka, wananiangalia watu live duniani. Sikilizeni niwaambie Waislamu wenzangu, ni'matani, neema mbili, maghbunu fihima kathirun minan nas, watu wengi wanazitumia vibaya. Ya kwanza asiha, ni afya. Ya pili alfaragh, kupata muda wa kufanya mambo yako. Umepata, umekosa, lakini Allah anakupa muda wa kufanya wakati huna maradhi ya aina yoyote. Sasa hizi neema tunazitumia namna gani? Tusitumie katika ibada. Kijana autumie ujana wake kwa ajili ya Allah. Mtu mzima autumie utu uzima wake kwa ajili ya Allah.
Wale ambao ni matajiri wautumia utajiri wao, mali zao kwa ajili ya kuwekeza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ndugu zangu, hii dunia inaondoka na si mbali sana. Alama za dunia kuondoka tayari zishafika, kwamba kiyama ipo karibu mno. Zimebakia alama kubwa 10, haijatoka hata moja, lakini dunia inaondoka. Katika moja ya hizo, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la taqumu saa, kiyama haitosimama hatta takhruja narun, mpaka uwake moto. Utawaka moto wenyewe. Moto utawaka wapi? Qala sallallahu alayhi wasallam, min ardi al-Hijaz. Moto huu utawaka katika sehemu ya nchi ya Hijaz. Huu moto tudhi'u a'naqa al-ibli bibusra, moto huu mwanga wake utaonesha shingo za ngamia watakaokuwa wanakamuliwa katika mji wa Busra, na sio Basra. Katika mji wa Busra mwisho kuna alifu maksura. Moto huu uliwaka katika mwaka 650, 56, miaka 652, 53, ukawa umeota huu, umewaka moto huu katika kipindi cha kina Imamu Nawawi rahimahullah. Manake Imamu Nawawi rahimahullah, bwana mkubwa, amezaliwa mwaka 631 Hijiria na amefariki mwaka 676 Hijiria. Bwana mkubwa huyu ana miaka kama 45, miaka 48 ameishi duniani. Lakini mwangalie bwana mkubwa huyu kazi aliyoifanya Imamu Nawawi, Abu Zakaria Al-Hafidh Al-Faqih Abu Zakaria, amefanya kazi kubwa sana. Iangalie Riyadhus Salihin, imeshereheshwa na mashekhe wangapi? Iangalie 40 an-Nawawi, imeshereheshwa na mashekhe wangapi? Nenda katika Sahihu Muslim, bwana mkubwa miaka 48 ameitumia kufanya kazi hii. Unakwenda, ana kitabu kinachoitwa Tahdhibu Lugha. Unakwenda, kuna kitabu katika madhhabi ya kifiqh ya Shafi kinaitwa Al-Muhadhab, amekisherehesha kitabu hiki kinaitwa Majmuu Sharhul Muhadhab. Kopi nilionayo mimi ina volume, ina juzuu 20. Unajiuliza mtu huyu alikula saa ngapi? Alitia story saa ngapi? Alikaa wapi? Mimi na wewe mpaka sasa tumeufanyia nini Uislamu? Mimi na wewe mpaka sasa, wewe kama wewe, mimi kama mimi, tumeweka ahadi gani? Tumetanguliza salio gani kwa Allah? Kila mmoja ajiulize yeye mwenyewe. Balil insanu ala nafsihi basira. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ni'matan, neema mbili ambazo mwanadamu anazitumia vibaya, afya na kupata nafasi. Nitakukumbusheni kitu kimoja. Sisi wa Tanzania mnaona tulivyokuwa free, mnaona tunavyoswali hapa, hatuna social distance, tunaswali pamoja, tumeshaondoa barakoa. Maradhi duniani kote yapo na hapa yapo, lakini aliyetufanya mpaka sisi wa Tanzania tumejisahau kama kuna wenzetu wanaumwa na wana tatizo duniani, sababu ya nini? Siha. Allah ametupa afya wa Tanzania baadhi. Tupo katika mizunguko ya kutafuta riziki. Angalieni Ulaya ambao ni wataalamu wa nyuklia, wataalamu wa sumu, wataalamu wa mizinga, si wataalamu wa madude gani.
Majasusi wote duniani watoka Ulaya, lakini wamepiga saluti kwa kiumbe mdogo sana ambaye haonekani wala hana harufu, Corona. Mr. Corona anatisha, kiumbe mdogo sana. Ndiyo Allah anawakumbusha nyinyi, walillahi junudu samawati wal ard, Allah ana askari wa mbingu na ardhi. Nakumbuka tuliwahi kupata ugonjwa wa Tanzania, dengue. Ugonjwa wa dengue, ukienda hospitali wanakwambia kunywa maji, wanakupa vidonge vya kumeza kuondoa maumivu na unapona. Haujulikani dengue katoka wapi. Na dengue kuna sehemu ambayo Allah amemwambia tulia, lakini tunaendelea na kazi zetu. Na kuulizeni ndugu zangu Waislamu na Watanzania wenzangu, hii ni neema, si neema? Hii ni neema. Waangalieni wenzetu wa Kenya, jirani zetu hawa, wapo ndani. Angalia nchi za Kiarabu wana mihela kweli kweli, wapo ndani. Angalia Maka na Madina haziendeki sasa hivi sababu ya kiumbe mdogo tu, corona. Je, mimi na wewe wa Tanzania tunajua thamani ya afya, asiha wal faragh. Lakini nikirudi kwa Waislamu wenzangu, tumejisahau sana katika ibada. Waislamu wenzangu, tumeingia katika mambo ya kipuuzi. Chukua mfano, mtu ambaye hajui thamani ya afya, ukitembea barabarani hapa utakuta kuna washikaji wengi tu pamoja na dada zetu wamevaa suruali zenye kuchanika kwenye magoti. Unajua zile suruali zinaitwaje? Zinaitwa swaga mwanangu, zinaitwa swaga. Suruali inaitwa culture. Yaani mtoto kwenye mapaja yote, mtoto wa kiume mapaja yote yapo wazi. Suruali ile inafika dukani mpaka 25,000. Yaani mtu yupo tayari mapaja yake yawe wazi, kwa sababu ana vitu viwili Mungu amempa, afya na ana muda wa kufanya mambo yake. Huyu ukimnasihi hakuelewi. Afya. Waislamu wenzangu hawasali. Sala ni tatizo sana sana. Ndugu zangu katika imani, ukifa bila kuswali lazima uende motoni. Na kariri tena, ukifa bila kuswali lazima uende motoni. Na kariri tena, siku roho yako inatoka hujawahi kusali salatul fajr, salatul asr, salatul dhuhr, salatul maghrib, salatul isha, salatul jumaa, hujawahi kusali. Yani wewe husali Muislamu, unakufa bila kusali. Mashekhe watakuja watakuombea dua, na inawezekana jeneza lako likawa na kiki kubwa sana. Lazima Mungu akusweke motoni. Ushahidi wa haya ninayosema, ma salakakum fi saqara qalu lam naku minal musallin. Watu motoni wataulizwa na askari magereza motoni, makhazanatun nar, mbona mnapiga kelele? Kwa sababu watu wa motoni watalia, watapiga kelele sana, watalia sana. Malaika watawaambia ihsau fiha, itatoka amri ya Allah, ihsau fiha, kuweni mabubu, wala tukallimun. Watu wa motoni wote watakuwa mabubu, watakuwa mabubu. Wataulizwa ma salakakum fi saqara, sababu gani imekupelekeni motoni? Hapo Waarabu watakuwemo, Waislamu, Wazungu watakuwemo, Waafrika watakuwemo, watu mashuhuri watakuwemo. Ma salakakum fi saqara, watu ambayo in this world watu wana comment, wana share, ana followers, lakini amekufa bila kusali. Tunaweza tukajaa msikiti mzima wa Mtambani, fulani kafa, fulani kafa, fulani kafa, na tukaenda kwenye msiba. Inawezekana nikaomba take away ya wali peke yangu nikala. Mimi kama sheikh nitaomba dua zote, nitamaliza. Umekufa bila kuswali mwanangu, lazima uswekwe motoni.
Huamini haya, subiri ufe. Maanake kuna watu ni wabishi. Ukienda katika Surat Ghafir aya ya 44, Allah anasema fasatadhkuruna ma aqulu lakum ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Qur'ani inasema fasatadhkuruna, mtayakumbuka, ma aqulu lakum, haya ninayokuambieni. Na nyinyi kupitia Mahasin TV na kupitia Africa TV mnaniona duniani, Ulaya, Arabuni, Afrika, mpaka mikoani, mpaka nchi jirani. Fasatadhkurun, Waarabu wanasema sin litanfis lilmustaqbal alqarib waqad dakhala ala alfi'l almudari fa afada at-tahqiq wal-istiqbal. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum, mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Wa ufawidhu amri ila Allah, mimi ninakabidhi majukumu yangu kwa Allah, nakabidhi mambo yangu kwa Allah, nishawaambia. Inna Allaha basirun bil ibad. Waislamu wenzangu, sala. Kuna watu bado wako mashuleni sasa hivi hawasali, ni Waislamu hawa. Kuna Waislamu wako maofisini hawasali hawa. Kuna Waislamu wapo makazini hawasali hawa. Kuna watoto wa Kiislamu wako kwenye betting centers wanabeti. Waislamu hawa, Ijumaa inawapita. Ijumaa ya juzi nilikuwa msikiti mmoja, na kwenda katika hotuba ya Ijumaa, adhana ya kwanza inaadhiniwa, bado watu wanabeti, wanakula king. Nauliza Waislamu wenzangu, hivi ni kweli tutaingia peponi hivi hivi? Hapana. Allah Allah, sala. Mume swali, baba swali, mtoto swali. Ndugu zangu katika imani, miaka 6 iliyopita kuna mkoa mmoja walikuwa katika mazishi. Nikapigiwa simu majira ya saa 11. Akanambia, Shekhe, mimi niko pahala fulani, mkoa fulani, tunakusikiliza kupitia redio fulani. Sawa? Abi, hapa tuko mazishini, maiti anayeelekezwa kibla anakataa kugeuka kibla. Waislamu tunapomzika maiti analalia ubavu wa kulia na anaelekea kibla. Huu ndio uzishi wa Kiislamu. Lakini yule maiti kila akielekezwa kibla anageuka kama vile amefungwa mashine, ana kibla anakipa ndani ya kaburi. Wale watu watatu waliokwenda kumzika wakalazimika waondoe ile shuka. Watu wakadhani amemaliza, wakamwambia shekhe yuko wapi? Alikuwa amekabidhiwa kusimamia shughuli, akamwambia nipo, njoo. Maiti hataki kuelekea kibla huyu. Watu ikabidi wachungulie kaburi. Bahati nzuri si kipindi cha mvua, la sivyo na wale waliochungulia wote wangeingia kaburini. Akamwambia jamani, hai. Shekhe akamwambia muelekezeni tena. Wakamuelekeza pale kibla, maiti akageuka mwenyewe, akawekewa mawe huku nyuma, maiti akageuka kibla, anakipa mgongo. La haula wala quwata illa billah. Ndugu zangu, adhabu ya kaburi ipo. Huyaamini haya ninayosema, subiri ufe, subiri ufe. Mtu mmoja amezungukwa na wanaye, anarushwa kitandani, anapiga kelele kitandani, mtu mzima huyo, ananyanyuka juu, mwisho wanamkandamiza chini kama wanafanya naye gym, anapiga kelele, anarudi chini mpaka roho inatoka, anatoka hajanye ya rangi ya kijani. Mmoja katika wanaye anaambia Sheikh Msaganya, babangu mpaka anakufa hajawahi kufunga Ramadhani. Haya nakwambieni haya. Afya, afya. Nimepita pahala juzi, Nakuta akina mama wanasafishwa kucha, kucha zao wamefunga four wheels kama vile wanabeba chips. Mwanamke anasuguliwa na mtoto wa kiume naye anamsugua. Mama mmoja ni mweupe amesimama kwenye maji, amemfika kwenye magoti, anasuguliwa miguu na mtoto wa kiume. Unakwenda wapi? La haula wala quwwata illa billah. Surat Ghafir aya 44. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum, mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Na unayakumbuka wapi? Kaburini. Unakumbuka kaburini. Na ukitaka kujua kaburini unakumbuka kila jambo baya ulilolifanya duniani likifanywa inapelekwa picha. Kupiga simu huwezi. Ukifanya jambo jema, umejenga msikiti, umeshughulika na mambo ya Kiislamu, umewasaidia watu, umefanya mambo ya khairati, umetoa sadaka, umeng'arisha mambo ya khairati, inapelekwa kaburini. Maiti huwa anauliza, ya Rabbi, ewe Mungu wangu, anna li hadha, haya ninayaona yanatoka wapi? Ambia angalia huko, inaletwa picha, screen yote. Ndugu zangu, hawa walioko makaburini hawezi kutupa taarifa, lakini kaburi linatisha. Na ukitaka kujua kaburi linatisha, kwenye mazishi chaguliwa uingie kwenda kumuandaa maiti, angalia sehemu anayolala, sehemu anayolala. Allah Allah salah. Hapa sokoni mimi nimeingilia kwenye geti hili la hapa Mtambani, kuna watu hawasali, kuna wengine wapo madukani hawasali. Unamuuliza, ukifa unaondoka na duka lako? Utaondoka na frame yako? Utaondoka na cheo chako? Utaondoka na ushehe wako? Utaondoka na umashuhuri wako? Unaondoka na vitu viwili, matendo mema na matendo mabaya. Watu tutakuja kaburini, kuna wengine watakuja na magari ya kifahari, rafiki yangu huyu, ndugu yangu, watakuja pale. Wakifika pale wanakutumbukiza. Baada ya kutumbukiza dua, Fatiha, amin. Na wakati unazikwa, watu wanajadili usajili wa timu mbili. Asema bana, kuna kichwa kimesajiliwa, huyu mchezaji bora, huyu sijui ni nani. Baada ya hapo watu wanaondoka, unabaki peke yako. Malaika wanaingia mguuni, upande wa miguuni, Munkar na Nakir, na anakuja nyoka kwa wale msiosali. Huyu nyoka anaitwa Shujaul Aqra, shujaa mwenye upara. Hapa kichwa chake kimeganda sumu, hata ukivunja. Huyu shughuli yake ni moja tu, ana watu wawili duniani anawataka. Shujaun Aqra, kwanza aliyekufa bila kusali, kila sala lazima amgonge. Pili, Muislamu mfanyabiashara ambaye alifanya biashara amefikia kiwango cha kutoa zaka, hakutoa zaka. Yule nyoka akifika kaburini anamtazama maiti live, anamwambia ana, mimi unavyoniona sio nyoka, ana maluka, mimi ndiyo mali yako, lam tunfiqni fi sabilillah, hukunitoa katika kazi ya Allah. Na wakaririsha tena, fasatadhkuruna ma aqulu lakum, mtayakumbuka ninayokuambieni. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Fala tantahu ilayhim alayhim hallat la'natullah falla'na tanzil ila kulli man yasubbu sahaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma inna nas'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa ant al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad an taqdiya hawaijana wa tusahhila arzaqana wa tashfiya mardana wa tashfiya mardana. Allahumma inna nas'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa ant.
Ya Allah, Allahumma ashfina min jami'i al-amrad wa sayyi al-asqam. Allahumma irfa' داء كورونا من بلاد تنزانيا. اللهم ارفع داء كورونا من بلاد تنزانيا. اللهم ارفع جائحة كورونا من بلاد تنزانيا. اللهم سلم واحفظ واستر التنزانيين من مرض كورونا. اللهم سلم الدول المتجاورة من مرض كورونا. اللهم سلم إخواننا في كل مكان من مرض كورونا. اللهم طهر البقاع المقدسة والمشاعر المقدسة وبيت الله الحرام والمسجد النبوي والمقيمين من جميع الأمراض وسيء الأسقام. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين ومن يعينهم في عداوة ضد الإسلام. اللهم أحصهم عددا وقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم أحصهم عددا وقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم أينما كانوا أحصهم عددا، وأينما جلسوا أحصهم عددا، وأينما قعدوا أحصهم عددا، وإنما دخلوا في مظالم إن ادخلوا حسدا. يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، رحمكم.